Na Benki ya Maendeleo TIB na Benki ya Biashara ya Taifa ya NBC zimetoa misaada ya kompyuta kwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa lengo la kuisaidia kuhifadhi nyaraka kwenye mfumo wa kisasa wa usajili wa hati za ardhi. Akizungumza jijini Dar es Salaam na TBC Sokoni, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema vifaa hivyo vitasaidia kuondoa kero ya mfumo wa zamani uliokuwa ukilalamikiwa na wananchi. Kwa upande wao, mkurugenzi wa mipango, mikakati na uhusiano wa kitaasisi kutoka TIB Bank Patrick Mongella na mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC Theobald Sabi wamesema wanaunga mkono jitihada za serikali za kuondoa kero za wananchi wanaohitaji huduma mbalimbali katika ofisi za serikali.
Mwananchi ana hati yake, ana ardhi yake iliyopimwa, nyumba yake iliyorasimishwa, anataka kukopa, basi dhamana, nakala ya dhamana ya hati yake itakuwa kwenye ofisi ya msajili hapo hapo mkoani. Kwa hiyo ni rahisi kwa mabenki kuthibitisha dhamana za wananchi, ni rahisi kukopesha na hivyo kuongeza mzunguko wa fedha na kuimarisha uchumi.
Kwa sababu katika shughuli tunazozifanya kwa kiasi kikubwa tunaitegemea Wizara ya Ardhi, na hii si kwetu sisi tu, ni kwa mabenki mengine yote, kwa sababu tunapotoa mikopo ardhi inahusika, nyaraka pia huwaga zinasajiliwa na msajili wa ardhi. Kwa ni sehemu ya utendaji wetu wa kazi.
Na sasa tuelekee katika mkoa wa Mwanza. Mkuu wa wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, Juma Sweda, amewataka wawekezaji wa sekta ya viwanda wilayani humo kuendelea na shughuli za uzalishaji ili kukidhi mahitaji ya soko la ndani wakati huu wa janga la korona. Taarifa ya mwandishi wetu Moses Matthew inaelezea zaidi.
Tunataka watu waendelee kuwekeza katika wilaya ya Misungwi. Wawekezaji mlioko katika wilaya ya Misungwi, endeleeni kuzalisha. Maadamu soko liko hapa, liko ndani ya nchi na soko chache sana liliyoko nje ya nchi, endeleeni kuzalisha.
Miongoni mwa viwanda alivyovitembelea mkuu huyo wa wilaya ni Sayona Steel kinachozalisha bidhaa mbalimbali zikiwemo nondo, masufuria, stili waya pamoja na kiwanda cha kutengeneza mkate cha Royal.
Wafanyakazi nao wameona kuwa kuna hii janga la corona, tusiogope na tuendelee kufanya kazi kama Mheshimiwa Rais alivyotamka.
Nishukuru kwa dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji hasa kwa wazawa ambao leo hii sisi imetuvutia kuweza kuwekeza.
Moses Matthew, TBC Aridhio Sokoni.